Mr. Speaker, kwa nipatie nafasi. Kwa majina naitwa Kidero Jasuba, mtu wa one term. Nasikia watu wa one term wengine wanalia watu wako njaa. Kama watu wa one term wana njaa, kama uko njaa wewe enda ufanye mjengo. Wacha kulilia watu.
Umeshindwa na mjengo.
Gachagua, mimi niliwaambia wacha kuweka siasa kwa roho. Unasifu mwanasiasa unakufia na kuna kitu anakusaidia. Wachana na huyo mtu takataka aende huko. Wacha Gachagua aende huko. Mtu kama kusaidia achana na yeye. Nataka kuongea, kuna jamaa mwingine alikuja hapa kwa fulani anaitwa Hat. Hat mwenyewe anaongea kwa ODM, anasifu ODM, anaipaka mafuta, anaipaka salad, hadi anaipaka ng'ombe. Na yeye mwenyewe wakati walikuwa wanapanga watu wa ODM waende Mombasa, yeye walisema hana nguo ya kwenda Mombasa. Yakawacha kwa kwake. Hata hana viatu. Sasa nikuulize swali, kwa nini ufaitie kitu yenye kuhusu?
Alipewa suti bwana.
Suti utavaa na akala. Bwana, huyu jamaa walikuwa wanapanga watu kwa kujuana, akawachwa hapa na nateteanga wa viongozi, alipelekwa. Salibaki hapa na mimi Kidero Jasuba mwenye si support wa watu, salibaki hapa. Bwana, wacha kusupport watu wakusaidie hati. Tafuta mwenye atakusaidia. Watu ODM hawezi kukusaidia.
Correct.
Watu ODM mtu anataka kukutumia 50,000 ubrag na hakuna kitu uko nayo. Hiyo ndio watakufanyia. Nataka niseme watu wana appreciate Raymond Omolo hapa. Nikuulize hapa Jacaranda, watu wangapi wameingia polisi? Nisiambie tu mtu mngapi mwenye ndugu yake ameingizwa polisi?
Hawana mavitabu.
Wana vitabu waje hapa Jacaranda watu hawajasoma.
Mabarua
Wewe si umesoma, wewe kwa nini hujachukuliwa?
Watu wamesoma ODM.
Baba nani, wewe si umesoma?
Mimi nimesoma, niko na kazi yangu bwana yawa.
Wewe si umemaliza form 4. Kwa nini hujachukuliwa? Ndugu yako amechukuliwa.
Mimi sitaki paka.
Sasa kwa nini unatetea Raymond Omolo? Kwa sababu nyinyi ndio mnakula 50 bob, 50,000 ya Raymond Omolo. Hakuna kitu ya Raymond Omolo anafanya.
Correct.
Kuna watu wanatetea hapa Raymond Omolo anatumianga pesa hapa.
Rudia hapo.
Atakuwa kingpin. Kwanza Raymond Omolo si Mjaluo. Raymond mamake alikuja na yeye.
Rudia hapo.
Ongea, ongea.
Rudia hapo.
Ile ni kitu kweli ya Wajaluo. Ile ni kitu ya Wajaluo. Mimi nataka niwaambie kitu moja.
Waambie.
Sisi hatuwezi kubali. Mimi mtu nilikuwa naheshimu kwa ODM ni Raila Amolo Odinga.
Correct. The only one.
Mtu mwenye amebaki mwenye anaweza heshimu ni Winnie Odinga. Wenye wamebaki wote ni wezi masangwenya.
Bas.
Hakuna hapo watu. Ukiangalia mtu kama nani? Kama Oburu. Nilikuwa nafikiri Oburu ni mtu amemachua, lakini venye jana naongea hataki kitu ya Winnie, anasema Winnie ni mtoto wake. Winnie hata kama ni mtoto wako ni mwerevu kukushinda. Anaona mbele. Hiyo tuseme ukweli.
Yes.
Winnie ako na future, Oburu ana future. Bwana tuweze tudanganyane. Oburu amezeeka.
Enda unyoe.
Tusidanganyane, huwezi danganya. Saa hii mtu wa 80 years akuja patie mtu wa 20 years. Huyo mtu atakusaidia nini? Huyo mtu ana future.
Correct bwana.
Bwana, acha niwaambie kitu moja. Ukiangalia kwa ODM, mtu mwenye ako na future, Mungu atange mzaa kwa mwanaume ni Winnie. Wao wamebaki wao ni mabroka. Ukiangalia Junet. Junet akisimama anaongea hakuna. Bwana, kwanza Junet venye mjukuu amesema wewe ni bye bye uende kwenyu. Hata wewe uende usimame kwenyu huko, sijui ni Sudan, sijui ni wapi. Uende usimame hata kiti ya youth leader kama utapata.
Correct.
Sisi Wajaluo kumbe tuko na sympathy. Mtu anatoka kwao anapatiwa kiti. Tena bado wanampatia kiti ndio anadharau. Junet, hata wewe beba bag yako ukiendanga kwenyu.
Kila mtu abebe mzigo wake.
Kila mtu abebe mzigo yako.
Correct.
Nikirudi kwa Nyawang'aya, nilikuwa natetea huyu mama nikapata huyu mama ni Burugwai. Hakuna kitu. Huyu mama sijui ni demu wa nani?
Waisili.
Ni demu wa president.
Waisili.
Anampenda kusifu president kila siku. Bali usifu bwana wako unasifu mtu mwenye si bwana wako.
Mtu anawasha jiko.
Wacha nikuambie Nyawang'aya, wewe unaenda nyumbani. Nataka nikuulize Nyawang'aya, ile kampuni inaitwa Mokwa iko? Si ulienda ukafungua hewa? Bwana, kuna kitu ule mama anafanya, ule ni broker Sangwenya. Huyu mama alienda akachukua watu wa kwao, akaandika kazi na nawacha watu wa Homa Bay walimpigia kura. Wacha nikuambie, Oyugi Magwanga anakuja, ndio tunapatia kura, wewe unaenda nyumbani. Bwana, sasa raundi hakuna kubeba mtu mkono, unaenda nyumbani. Wacha niwaambie gavana wanaenda nyumbani mzuri ni Nyanza. Tunaanza na wakina ule mwenye ako nini Migori. Huyo kubeba rungu.
Suna. Ilunga ninga.
Anaitwa Chila yako. Anaenda nyumbani.
Ah, hiyo ni home.
Tukukuja Homa Bay. Huyo naye tunasafirisha na yeye aende kwa Sugoi. Siku hizi Sugoi ndio kwao. Aende akae huko Sugoi.
Nani huyo? Nani huyo?
Huyo Gladys Wanga.
Ah, huyu haendi.
Hatuwezi kubali mama kuja kutucontrol. Ati yeye pia ndo anatutishia. Aende akae Sugoi, akae huko. Tunarudi tunakuja hapa Siaya kwa James Orengo. James Orengo naye hakuna kitu umefanya. Ukweli, hata kama unatetea watu, wewe enda tu nyumbani utetee watu kwa mlango yako.
Correct.
Enda nyumbani.
Ah, umejaribu.
Iwezi kuwa Siaya ndio pale ukitaka kujua ni Luo Nyanza, pale inajulikana hata mtoto mdogo hata wa Kikuyu hata wa Mumera najua Siaya kababa najua.
Umeanza kuwa serious.
Lakini ukienda Siaya uwezi Uwezi fikiria ni Siaya yenye watu wanasifungu. Siaya saa 1 hakuna hata taa. Ni huko ndio mwenye amesimamia stima ndio ametoka. Huko unapigwa ngeta tunabaki bila viatu. Bwana, ili Luo Nyanza round tutaka kubembeleza watu. Kama unajua hujafanya kazi, unaenda nyumbani ndugu yangu. Hata Millie Odhiambo hata unaenda nyumbani. Enda angalia kizungu yako pale huko kwa bahari huko Migingo, uende kwenyu. Bwana, sisi round tubembelezi mtu. Tunataka viongozi wenye wanafanyia watu kazi. Mimi nataka nikuambie wewe kuja utetee
Wewe bana wewe.
kamera iko hapo, kuja ongee.
Mara.
Ukimaliza utaongea.
Funika sura kidogo.
Nataka niwaambie sisi tujakataa, tunapenda ODM, lakini ODM cartels ndio wako hapa. ODM watu wakipangwa, watu wanapangwa usiku, unasukia tu watu wameenda. Nikuulize, sisi tulikuwa tunapenda Raila kwa sababu
Mimi siku zote huwa nasema ya kwamba tupige siasa ya kutusaidia, siasa ambayo mtoto wako siku moja ataamuka na aone hiyo kamera baada ya miaka 10 na ajue ya kwamba baba alikuwa anaongea kitu cha kusaidia Mkenya. Mimi ninajua ya kwamba Keni, nyamaza nikutetee. Mimi najua ya kwamba ODM ni chama ambacho nikizaliwa na kipata. ODM,
Ako sawa. Tulia.
ODM, protect me, Mr. Speaker. Order, order members. Order members. Asante.
Si ndio?
Order. Order.
Yeah.
Order, order. Order members. Order.
Yeah.
We. Asante, asante. We, na uambie watu ukweli.
Kwani 20 years ni mbaya?
Haya, endelea. Asante. Mimi nimeishi nikijua ya kwamba ODM ni chama cha kutetea haki za Wanakenya. Nimeishi nikijua ya kwamba ODM ni chama ambacho hakina ukabila. Ndio maana ukipata ODM kuna Mluya, kuna Mcoast, kuna Masai, kuna Mkamba na kuna Mturkana. Leo hii watu wako katika ODM wanataka kupakua wengine. Kila mtu akiamuka anasema baba aliniambia hivi. Kila mtu akiamuka anasema kwamba baba before afariki alinong'onezea mimi haya na haya, na tukaweza kufuata. My friend, kuna mtu aliongea katika ile chama kitu akasemaje? Kama kila mtu aliambiwa na baba akiwa peke yake, mbona tusifuate ile maneno yenye alituambia tukiwa wote? I want to tell members of ODM and officials ya kwamba tukigawanya hicho chama ni sisi wenyewe tutaumia, ni sisi wenyewe tutaendelea kuteseka hii Kenya.
Junet must go na Wanga.
Tukiendelea hivi, hiki chama kitabaki kama chama cha mtaani, itabaki village party like Ford Kenya. Itabaki village party which is going to be sold like ANC waliuza na Mudavadi akauzia Ruto. We should stand firm na to defend this ODM.
Kabisa. Wanga must go.
Sababu we as aspiring members of parliament, we want to join that party. Na hiyo party tunataka kuijoin kama inatetea haki za Mkenya, kama inatetea haki za ule mwanafunzi karo isipande, kama inatetea mgonjwa ambaye amelazwa hospitali hana bill. My friend, that ODM should be working for Kenyan and the opposition party should defend anyone. Sio ya kwamba chama kama kiko opposition tunang'ang'ana tunasema vile kitatoa candidate. Hapana. Na kama ni president, we can also get from ODM. Na kama mtaki kama ni ODM before ni join, naambia wa Kenya, mkiona natosha president, you can give me and I also defend ODM. Naenda kunyorosha Ruto. Asante.
Na mimi naanza hapo kwa ODM. Nyinyi ni wageni sana na maneno ya ODM. ODM tulianzisha kitambo.
Wewe unafanya nini? Unafanya nini?
Kuna mafounder wa ODM.
Juzi tuliwaona Mombasa, alitokelezea kichwa ni ODM, shati ni UDA, na akasema awekewe lero lero ni lero,
Karibu agonge mtoto huyo anatafuta kifo hapo. Pana mchanganyiko.
hamtutaki machanganyiko. Sasa mimi nataka niwaambie kiongozi wetu amechanganya hao watu wote.
Alipika kama hajavaa panti.
Tunasikia kilio kwa Gladys Wanga, tunasikia kwa Oburu Odinga, tuko na mtoto wetu pia anaitwa Winnie Odinga, kelele tunasikia, na mwenye anawachanganya ni kiongozi wetu, ili achukue hii kitu ikiwa mzima.
Alipika kama hajavaa.
Na sasa ODM iko mikononi, iko pasuri. William Samoei Ruto ndio kiongozi wetu, na sisi tunashukuru sana tuliwachiwa William Samoei Ruto. Na mimi nataka niambie watu walichagua Ruto. Mlichagua Ruto kwa nini? Nani sisi tulikaa chini na nyinyi kuambia mchague Ruto? Si nyinyi mlipenda Ruto mkachagua yeye? Sasa saa hii lazima mpende William Samoei Ruto hadi 2042.
Kijana kafupi tunafanyanga naye content. Kanaitwa
Hapa hakuna kusameana. Hapa hakuna kusameana, hakuna. Kama mbaya mbaya. Kwa sababu mlimpenda mkasema mwana wa Yesu William Samoei Ruto ingia kwa serikali, naye pia akaingia. Sasa yeye ameingiza, mnataka kumtoa hapo, na yeye mwenyewe amesema atoki. Na mimi nataka niwaambie, hebu angalieni speech ya Oscar Kipchumba Sudi. Alisema kama hii kura haitajaa tutajaza.
Tulikuwa naye sweetheart.
Lazima tujaze, na mimi hata niko hapa ili nisaidie William Samoei Ruto kujaza hii kura. Tutajaza hii kura na maendeleo. Tutajaza hii kura na ODM. Tutajaza hii kura UDA na ODM wakishikana, mambo iko sawa.
Kunywa vitu za wanaume nilikataza.
Tunaingia kwa hii serikali asubuhi na mapema, kwa sababu wale ambao tunabishana na wao, mmesikia kiongozi wetu alisema aje, hawana ajenda, hawana mpango, hawajui maneno ya barabara, hajui watoto wataenda shule namna gani, ajenda hawana. Hata ile ingine inaitwa sijui kwa kichwa hawana. Watu ni mabure kabisa, maburukenge. Alafu ndio wanatukuja kutushindana na sisi. Na sisi tumefurahia sana kama kuna mtu tuliachiwa mzuri ambayo atatengeneza Kenya. Na Kenya tumeambiwa inaenda kuwa kama London, first world in the world.
Singapore.
Hii Kenya wamesema ile manyumba mnaionanga diaspora, manyumba yenye mnaionanga Taiwan, China, haimeangi, inajengwangwa. Mabarabara, zile mabarabara zinapita kwa hewa. William Samoei Ruto amesema hizo hazimeangi kwa barabara, zinajengwa. Ndio maana unaona akona map kwa kichwa ya hizi mabarabara zote. Sijui Kalokol, sijui hii barabara ya kutoka hapa na kuteremka pale, sijui. My friend, huyu mtu ako sawa. Na mimi nataka niwaambie mrelax, mabarabara imeitengenezwe. Na napenda Ruto sana. Akiamuka anawaangalia anasema, sasa nyinyi mnapenda nini? Mnapenda hii barabara yenu yenye iko na rough road inatoka hapa mpaka kwa Kalonzo. Kalonzo mwenyewe, serikali ya Kenyatta, serikali ya Moi, serikali ya Kibaki, yaani barabara ya mlango ya kwake hajawahi tengeneza. Sasa huyu Ruto wetu, mtoto wa Yesu huyu, amekuja tu amesema sasa huyu mtu anaitwa Kalonzo hatahangaika tena na barabara ya rough road. Yero, relax kwanza. Yero, wacha nimalize hii maneno. Wacha nimalizie Kalonzo. Kalonzo. Yeah.
Order, order.
Nimetoka Narok niko Kenya bwana.
Masai, I'm giving you 1 minute. Please, silent.
1 minute eh? Had two. So, my friend, Kalonzo Musyoka, mimi wacha niwaambie wale wana support Kalonzo Musyoka, ukitafuta chokora hapo hivyo na Kalonzo ameweka mkutano pale, na uambie tu hiyo chokora enda stue hiyo mkutano ya Kalonzo. Kalonzo anakimbia mpaka hata wewe utawahi ona.
Sasa kama anastuliwa na chokora, na sasa kama akina Luko Lomelo na Nangida wakiamka, huyo jamaa atasimamia wapi? Na Ruto hajatoka State House. Huyo anaenda asubuhi, yani hata tutaona mahali atajificha. Na muoga mwingine mwenye anajifanya ako nyuma ya Kalonzo ni Wamunyoro. Wamunyoro sijui mnajua hiyo ni mtu ya kuimpeachiwa. Si tumemwimpeach mara ngapi? Yeye amekuwa mbunge wa sijui alikuwa Mathira one term, akakuwa DO, tukafuta kazi. Alipewa summary dismissal. Haya, saa hii akakuja akakuwa deputy president, akakuwa impeached. Akajaribu kwenda kuinua miguu hapa Nairobi West, tukaambia yeye barabara ni ile ile.